Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, anaweza kusema hii ni sawa na mchezaji wa mpira akose penalty then aje afunge bonge moja la goli. Vipi, atabaki kulaumiwa au tayari atakuwa amesawazisha makosa yake? Hii ni sawa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba baada ya kulaumiwa sana alipoachia ngoma yake ya Hela. This time around ameamua kusawazisha makosa yake kwa kuachia kibao kipya kinachokwenda kwa jina la Mwambie Sina akiwa ameshirikiana na wasanii wenzake wa lebo ya Kings Music Records. Kama ulikuwa ufahamu, Alikiba anamiliki lebo ya muziki ndio hiyo inaitwa Kings Music Records. Mpaka sasa inaundwa na wasanii watano ambao ni Abdukiba, Alikiba pamoja na wengine watatu ambao before walikuwa bado hawajatambulishwa rasmi kama wasanii wa lebo hiyo ambao ni Cheed, Killy pamoja na K2ga. Huyu Killy bwana ni fundi sana, mimi mwenyewe namkubali. Aliwahi kufanya ngoma kama Rodi ikafanya vizuri, sio? Aliwahi kufanya ngoma kama Nikwambie. Hope kwa wale ambao wanapenda kufuatilia mziki mzuri utakuwa unamfahamu Killy. Sasa leo kupitia ngoma hii ya Mwambie Sina, Alikiba ameweza kuwatambulisha rasmi wasanii hawa waliobaki watatu kama wasanii wapya wa lebo hiyo ya Kings Music. Hii ni baada ya kuandika ujumbe ufuatao kwenye sehemu ya description. Alianza kwa kusema, baada ya kufanya muziki kwa miaka zaidi ya 15 na kufanikiwa kupata mafanikio makubwa, sasa ni wakati rasmi wa kurudisha kwa jamii kwa kusaidia kukuza sanaa, kwa kutambulisha na kuvipa support vipaji vipya kwa industry. Na watambulisha kwenu vijana wangu Cheed, Akili, K2ga na Abdukiba kutoka lebo yangu ya Kings Music Records. Nisiwe mnafiki, to be honest, hii ngoma ni kali sana. Naweza kusema ni ngoma na nusu. Video amefanya Hanscana, kama unavyojua mabalaa ya Hanscana yalivyo. Siku hizi sio lazima kwenda sijui South Africa, sijui Marekani, sijui wapi. Hapa hapa Afrika Mashariki unapata kitu kilicho bora kabisa. Acha nikusomee baadhi ya maoni ya mashabiki tuone jinsi gani wamepokea hii ngoma ya Mwambie Sina. Tuanze na huyu anaitwa Prince Newton. Yeye anasema Kings Music Records 254 255. Nani anakubaliana na mimi? Wasafi wamepata upinzani sasa. Kazi kwa kina Lavalava, Mbosso na Harmonize. Team Kiba oyo. Team Kiba mwingine kama yuko huko, endelea nawe kusema oyo. Huyu anaitwa Young Mreno Bisho, yeye anasema weka likes nyingi kama umekubali hii ngoma. Huyu anaitwa Joel Jeremia, yeye anasema hapa nimekuelewa mzee mzima King Kiba. Huyu anaitwa King Vevo, yeye anasema first one bro, he's back. Huyu anaitwa John Mwera, yeye anasema kama umemwelewa King, like hapa tukisonga. Kwa hizo comment ni wazi kuwa mashabiki right now wamemwelewa Alikiba alichokifanya na vijana wake kwenye hii ngoma ya Mwambie Sina. We pia unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment, I mean comment section. Vipi hii ngoma ni kali au bado wameharibu? Acha comment yako. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.